Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai, na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Kwa siku ya leo nataka niwaambie jinsi gani wachawi wanavyotumika. Wachawi wengi siku mbili kwa wiki ndio wanatumika sana, Ijumanne na Alhamisi ndio siku wanatumika sana, ndio siku za kutoa kafara, ndio siku za kunyonya damu, ndio siku za kuharibia watu. Na kitu kingine tena nataka niwashauri watoto, msiendelee kutetea maovu wazazi wenu wakiwa ni wachawi. Ongea. Najua jinsi gani wachawi wazazi wa kiuchawi jinsi wanafanya. Watoto wengi wanawaona mama zao na baba zao ni wachawi, lakini wazazi wao wanawatishia, wanawaambia kile mlichokiona ukikisema nitakufanyia kitu cha kimaajabu, nitakuua. Sasa ninyi watoto mnavyoendelea kuwatetea wachawi, mnakutana mwisho wa siku ninyi wenyewe mmeshaingizwa. Kwa nini? Kwa uchawi. Mmeshapewa uchawi. Wazazi wengi kuwa mara nyingi wanawaharibia watoto wao ndoa, wanawaharibia watoto wao maisha. Nitawatolea mfano. Unaona? Kwa sababu kuna watu wengi wanasema sasa mama yako atakuwa mchawi, satakuwa. Hapana. Unaweza kutolewa kafara wakati unaishi. Jinsi wanafanya, wanakurusha mabomu. We mtoto usifaidike. Kile unachokifanya chochote unarudishwa nyuma. Halafu wenyewe ndio wanakuja, au mtoto wangu, jirani ndio amekoroga, jirani ndio amefanya hivyo. Oh, ni kwa sababu humuombe Mungu. Oh, ni kwa sababu huniamini mimi mama yako. Unajua wanasema ya kwamba wazazi, oh, ni Mungu wa pili. Unisikiliza hapo? Sasa wazazi wanavyopatia watoto wanakupiga bomu fulani, unakutana na matatizo, halafu wanakuja na kukwambia, bwana mtoto wangu, uniamini mimi mamako, nakupenda, chukua hii dawa itakusaidia. Na ukishachukua dawa hiyo, kumbe umepokea uchawi. Wamekupa uchawi. Kuna watoto wengine wanapewa uchawi kwenye ndoto. Ndio maana wana wa Mungu na washauri, kila ndoto unayoiota ifuatilie, uiulizie. Kila ndoto ina maana. Unaona? Sana sana wale wanavyoota, ukiota unakula vitu, ujue unalishwa nyama za watu wamekufa. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, ukiota kwenye ndoto yako unapokea vitu, ujue mara nyingi unapokea uchawi. Unaona? Sasa wachawi wengi wanawapatia watu kwenye ndoto. Wewe utaona kama ni ndoto, kumbe umeshapokea uchawi. Mwisho wa siku utasikia kule wanasema fulani ni mchawi, fulani ni mchawi, kumbe wewe hujui. Unaona? Sasa wana wa Mungu nawaomba, msiogope kusemesha ukweli. Hawawezi kuua. Hapana. Na kuna siri zingine zimejificha kuwa ni wachawi wengi wanataka kutoka kwa mambo ya uchawi, lakini kwa sababu wanaona ni watu wengi ndio maana wanaogopa. Unaona? Wanaogopa kwa sababu wachawi akiwa sehemu lazima wachawi wote dunia nzima wanajuana, kwa sababu wanamtumikia shetani mmoja. Wanajuana. Wanajuana, wasikudanganye. Wazungu, weusi, wanini, wanajuana wote kwa sababu wanamtumikia shetani mmoja. Unaona? Sasa hao akitaka kutoboa siri, wale wote wanakuja wanawaambia ukitoboa siri tutakuua. Sasa wachawi wote wanayetaka kuachana mambo ya uchawi wanipigie namba yangu, wanitafute mimi. Mimi nina uwezo wa kuwasaidia. Waganga wa kienyeji wanataka kuacha mambo ya uganga, wanitafute mimi, nitawasaidia. Wa Freemason wanataka kutoka mambo ya Freemason, wanipigie mimi, nitawasaidia. Kwa sababu mimi nina uwezo wa kuwasaidia. Unaona? Kwa sababu shetani ananiogopa mimi. Sasa wale wamepewa uwezo na shetani, nitashindwa nao? Jibu ni hapana. Watanishinda mimi? Jibu ni hapana. Shetani yeye mwenyewe ananiogopa. Je, wale watumwa wake wataniweza? Jibu ni hapana. Sasa mimi najiamini na naamini Mungu aliyonichagua. Kwa wale wote wamekasirika kwa sababu nimemtangaza mama, ule ni mamangu, ni mama mzazi, namjua vizuri. Ule mkubwa wake namjua vizuri. Mkubwa wake nimewahi kumkamata kambini niko mdogo, wakasema nimekamata paka. Na wengi wanamjua mama yangu mkubwa. Wengi hawakumjua mama, walikuwa wanajua mkubwa wake na mama. Mama yangu anajulikana kila sehemu. Anajulikana Malawi, Mozambiki, Mtabila, wanamjua. Lakini hadi leo wanaendelea kumtetea, wanasema mimi ni mwongo kwa sababu nimemtaja. Sasa ninyi wana wa Mungu, ukiona wazazi wenu ni wachawi, wataji, usiogope. Unavyomtetea, hakuna mtu anatetea maovu. Ni muda wa kukemea maovu. Huo ni ushauri wangu.
Asante sana kwa wale wamenisikia na Mungu awabariki.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.